Miradi mingi iliyoletewa fedha haijakamilika, na kwa bahati nzuri mliletewa miradi mingi, mliletewa fedha zaidi ya maeneo mengine hapa nchini, lakini bado miradi haijakamilika, ambayo ni dalili kwamba hii halmashauri imekuwa na upigaji wa fedha ya serikali kwa kiasi kikubwa, kwa sababu miradi haijakamilika, hakuna maelezo, yani tupo na backlog kubwa sana ya miradi ambayo haijakamilika. Lakini kila sehemu ambayo tumepita, kuanzia kituo cha afya kile cha kule Kitumbeni, tumekwenda kituo cha afya Orendeke, tumekwenda shule ya sekondari, tuko hapa hospitali ya wilaya.
Kitumbeni, Ulendeke.
Kote tumepeana maelekezo na tumekubaliana kwa njia shirikishi kwamba yapi ya muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu kukamilisha. Kwa hiyo niwaombe Mheshimiwa DC, kwa sababu ndo umefika, umeshakabidhiwa dhamana na Mheshimiwa Rais kwa ajili ya Longido, umeletwa kwa makusudi kabisa ukwamue changamoto ambazo zipo kwa kushirikiana na vyombo, lakini na waheshimiwa madiwani, baraza la madiwani na wataalamu. Mimi nikuombe sana na niwaombe wataalamu, watendaji wote, kila sehemu ambayo tumewekeana deadline tukamilishe kwa wakati huo. Na mimi kama nilivyosema, Mwenyezi Mungu akitujalia tutakuja tupite tuone huduma zinatolewa. Hakuna kitu ambacho hakifurahishi. Mkurugenzi, tunaanza kusema kitu ambacho hakifurahishi nafsi ya mkurugenzi ya mkuu wa idara unani. Sio kitu kizuri kiungwana. Tunataka kila mmoja afanye kazi happily kwenye eneo lake, lakini effectively and efficiently. Sasa akiwepo hayo, hakuna sehemu tutakayovutana. Yasipokuwepo hayo, sasa hatuna namna zaidi ya kuvutana ili wananchi wapate huduma. Sasa it is our choice. Tunataka kila kiongozi akija hapa atuone atufanye kazi, lakini tunataka kila kiongozi akija hapa appreciate kazi nzuri ambayo tunaifanya. Kama hapa tume appreciate kazi nzuri kabisa, naomba mjipigie makofi kwenye ICU. Yaani iko vizuri quality na huku mnaendelea vizuri. Kwa hiyo wanasema kizuri chajiuza, kibaya chajitembeza. Unaona, yani uhitaji uinjinia. Mimi sio engineer, lakini yeyote akija hapa atakwambia, hata ukimkuta mwananchi wa kawaida Masai kule ndani, akija hapa atakwambia hili jengo zuri, limekamilika, liko vizuri na liko vizuri. Likiwa baya ni baya tu, hata kama sio engineer. Kwa hiyo naomba na naelekeza maeneo yote ambayo tumekubaliana yakamilishwe.
Lakini kwa tutakayoanza kuelekea kule mbele, nadhani hii kilichotokea leo au tulichokisikia, kuja tena awamu nyingine tukiwa wazima, haitakuwepo hali ya namna hiyo. Na nimeshatoa tayari maelekezo kwenye vikao vyote vya wataalamu kwamba pesa zote ambazo zimelipa kwa uzembe own source zisitumike tena kulipa hizo pesa. Lakini nimeshawaelekeza watu wa halmashauri kwamba wasifanye reallocation ya hela yoyote kabla ya kwenda kwenye mchakato ule wa vikao halali na kufuata zile taratibu. Lakini pesa ambayo imekusudiwa kwenda kwenye miradi kama ambavyo serikali imetoa na Mheshimiwa Rais alivyoelekeza iende huko mahali ambako imekusudiwa. Kwa hiyo kuanzia sasa na kuendelea tunakamilisha tu miradi hii ambayo tumeikuta inaendelea, na nahakikishia kwa miradi ile kama ya Kitumbeine, miradi hii hapa ambayo inaendelea sasa na mingine tutakamilisha kwa wakati, kwa sababu hii mingine pesa zipo. Kilichobaki sasa ni usimamizi tu wa hizo pesa, tuone zinatumika kwa namna gani.